Taarifa hiyo na tutujuza zaidi katika taarifa za siku. Tukisonga mbele, juhudi za kudumisha amani katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa zimepata pigo kufuatia mauaji na mashambulizi ya mara kwa mara yanayoendelea kushuhudiwa msimu huu wa maandalizi ya Krismasi. Mnamo Jumapili, mtu mmoja alipigwa risasi na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya, huku maelfu ya mifugo wakiibwa katika kijiji cha Obolion, kaunti ya Pokot Magharibi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo kamili.
Wiki mbili zilizopita watu saba, watatu kati yao wakiwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi, wanadaiwa kuuawa na maafisa wa usalama wanaoendesha operesheni ya kiusalama katika eneo hilo. Waliouawa hili kutoka kaunti jirani ya Turkana. Inadaiwa walipigwa kitutu na kuuawa baada ya kuvamia kijiji cha Lochacha eneo la Turkwel, huku mtoto mwenye umri wa miaka 3 akisemekana kuuawa eneo la Chesegon na majahili wanaoshukiwa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wakazi na viongozi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la mauaji na uvamizi wa mara kwa mara kwenye mpaka licha ya juhudi za kutafuta amani.
Kwa watu. Sisi viongozi wa West Pokot tunajua kuwa ukiambia Mpokot wachana na hii, anawachana kabisa. Lakini hao watu wengine sasa wanaenda tena na wanapindukia hao watu wengine. Mambo ya amani mpaka lini?
We are asking all security forces to be on the watch out. Let them patrol those areas to see to it that there are no bandits that cross from the other side, and there are no bandits that also cross from this other side to that other side of Turkana.
Haya yanajiri baada ya dimba la kombe la soka la amani kaskazini mwa bonde la Ufa kuchezwa na kuvutia maelfu ya wakazi kutoka jamii hasimu za Wapokot, wa Marakwet na Waturkana, mawaziri watatu, magavana watatu, wabunge 10 na watu wengine mashuhuri mjini Kapenguria Jumapili. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wanasema juhudi za amani zinazoendelea ni sawa na kejeli, kwani mauaji yangali yanaendelea kushuhudiwa. Baadhi ya viongozi hasa wawakilishi wadi ambao waliandamana siku chache zilizopita kuhusu mauaji walikataa kuhudhuria hafla ya michezo hiyo.
Tekla alikuwa anafanya ile peace race yake, alikuwa na target warriors wenyewe, kwa sababu hao wengine hawajui hata mambo ya vita. Kuna wanafunzi wametoka hata shule jana.
Kabla hii mwaka haijaisha, twende Turkwel tukutane na wazee wa Turkana na Pokot, tukutane na Reformed Warriors na wale bado wako Warriors.
Wakazi hao wanataka silaha haramu kutwaliwa kutoka mikononi mwa wenyeji. Gabriel Kudaka, NTV.